الضابط من ضوابط النصيحة أن تكون باللين والرفق. Nasaha ni lazima iwe kwa mambo haya mawili. Lazima iwe bilin na lazima iwe birifq. Lin ni ulaini, arifq ni upole. Al-lin katika sheria, katika dini, yuqabiluhu madha? Madha yuqabilu al-lin? Ashidda, ahsant. Warifq madha yuqabilu? Al-unf. Kwa hivyo unapotoa nasaha ulenge haya mambo mawili na uachane na haya mambo mawili. Ulenge al-lin warifq na uachane na ashidda au sawia na al-ghilza na al-unf, achana nayo na usimame na al-lin warifq. Asli ya maneno haya ni aya tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nahl aya 125, anayosema ndani yake Allah Jalla Jalalu, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Bil hikmati wal mau'izati al hasana. Hii aya ndiyo asli ya maneno haya yote. Na hikma kalima adhima, kalima jamia, kalima shamila, ambalo tamko hili linafahamika ya kwamba likulli maqamin maqal, likulli maqamin uslub. Kila maqam, kila hali ina namna yake ya kutoa nasiha. Hii ndio hikma. Kwa hivyo alhikma taqtadhi an tad'a al-ashya'a fi mawadhi'iha allati tastahiq. Uyaweke mambo pahala pake, kila jambo uliweke pahala pake panapostahiki. Kwa hivyo unapotoa nasiha, ndipo maana tukasema kule nyuma antakuna ala ilmin bil mansuh, ni lazima umjue yule unayempa nasaha nani. Maana nasaha unapoitoa unaangalia yule unayempa nasaha, hal huwa akbaru minka am huwa ala sinnika au asghar mink, ni mdogo wako au yuko rika lako au ni mkubwa wako. Sasa vile utakavyompa nasaha aliye mkubwa wako, mtu mzima wako, sivyo utakavyozungumza na mtoto mdogo na yule ambaye aliyerika na wewe. Na vile utakavyozungumza katika nasaha na Muislamu aliyeko nje, sivyo unavyozungumza kwa nasaha au uslub utakaotumia kwa watu wako wa nyumbani, sivyo utakavyotumia kwa mkeo, sivyo utakavyotumia kwa mtu ambaye ni gharibu, sivyo utakavyotumia kwa mtu ambaye ni jahil, wa hakadha wa hakadha. Kwa hivyo likulli maqamin maqal, wa hadhihi hiya muqtada alhikma. Na hii ndio hikma yenyewe hasa. Tayeb. Sasa asli ya an-nasiha annaha qa'ima ala al-lin wa-rifq. Asli ya nasiha ni kwamba imesimama nasiha juu ya msingi wa al-lin, ya ulaini, na ar-rifq, upole. Nasiha umesimama juu ya nguzo hiyo, juu ya msingi huo. Hadha huwa alladhi dalla alayhi alkitab wa dallat alayhi sunnatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio ambayo yamejulishwa na yametolewa dalili na Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingawa huenda ikapita katika fikra ya baadhi ya watu au katika maoni ya baadhi ya watu kwamba la, nasiha imesimama juu ya unf, nasiha imesimama juu ya ghilza na juu ya shidda. Wala shakka fi dha'fi wa bu'di hadhihi al-fikra, wala raib fi dha'fi hadha ar-ra'i. Hakuna shaka kabisa katika udhaifu wa rai hii na kwamba ni rai ya mbali kabisa, haimo katika misingi ya dini. Bali dini na sheria inatujulisha, inatutambulisha ya kwamba nasiha imesimama juu ya misingi ya upole kwa dalili nyingi katika Qur'an. Tutosheke na mbili tatu na tuchukue na hadithi zingine mbili tatu katika sunna ili tusimamishe hoja hii. Ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi, fabima rahmatin min Allah linta lahum, ni kwa ajili na kupitia kwa rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, umekuwa wewe ni laini na mpole kwao hawa masahaba. Walau kunta fadhan, lakini lau kama ungelikuwa wewe ni mtu mwenye ugumu, mwenye shida, ghilza, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, na moyo wako ungalikuwa ni mzito na mgumu kwao hao masahaba, man natija lan faddu min hawlik, basi wote wangalikukimbia. Na naam, hivi ndivyo ilivyo. Sasa mtume aliweza kuwa kuteka mioyo za alaf almuallafa min almuslimin, na mpaka leo malayin almumalyana min almuslimin fi kulli aqtar alalam bisababi rahmatihi wa linihi wa rifqihi sallallahu alayhi wasallam. Linta lahu. Kwa hivyo kwa sababu ya lin an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa rifqihi ijtama'a an-nasu alayhi, watu wote kwa kusanyika kwake. Ikawa kila mwenye shida amkimbilia mtume, kila mwenye jambo amkimbilia mtume, kila mwenye kisanga amkimbilia mtume, kila mwenye balaa amkimbilia mtume, aliyefanya dhambi amkimbilia mtume. Jamaa yuaja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah zanaitu, mimi nimezini ya Rasulullah. Allahu akbar. Kwa nini sahaba anakuwa na ujasiri wa kumwambia mtume zanaitu ya Rasulullah? Rifq an-nabii sallam walini, kwamba ni moyo wa mtume, ni moyo wa kukusanya, moyo wa kubeba, moyo wa kuita watu kukaa nao. Ungalikuwa ni moyo wa ghilza na moyo wa shidda, pasingekuwa mtu angalikuwa yuaja kwa mtume aweza kuja kumwambia mtume ya Rasulullah, mimi nimefanya hivi na nimefanya hivi. Ungalikuwa ni moyo wa ghilza na moyo wa shidda, jamaa wangalikimbia, kila mmoja angalikuwa tafuta njia ya kwenda, hakuna mtu atakuwa yuko tayari kukaa naye, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Lakini bilaks, kwa nini? Kwa sababu Aisha radhiallahu anha alipoulizwa khuluqun nabii sallallahu alaihi wasallam, aliwauliza wale waliouliza hili swali, nyinyi mwaisoma Qur'ani? Wakasema naam. Akawaambia kana khuluquhu alquran. Kwa hivyo tabia ya mtume ilikuwa ni Qur'ani, vile Qur'ani inavyosema ndio tabia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rifq. Manabii waliopita walihimizwa na walitekeleza da'wa na nasaih kupitia kwa mlango wa rifq. Musa alayhi salam pamoja na nduguye Harun walipokuwa wametumwa kwa mtu aliyekuwa a'ta annas fi waqti, naye ni Firaun, lakini pamoja na vitimbi na ujeuri na takaburi na ujasiri wa Firaun, pamoja na hayo yote na dhulma alizokuwa nazo, pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala bado alimwambia Musa alayhi salam, faqula lahu qawlan ish layyinan. Firauni mutakabbiri, Firauni aliyekuwa yani ijtama'at fihi jami'u sunufi almaasi wadhulm, mtu ambaye kila aina ya dhulma alikuwa ameibeba na ameikusanya. Dhambi gani alikuwa hajalifanya Firaun? Wal iyad billah. Akadai paka uungu, ameua, amefanya dhulma, ametesa, amefanya kila aina ya mambo. Kisha huyo mtu wa sampuli hiyo aambiwa Musa alayhi salam ende akamwambie qawlan layyinan. Layyinan. Tayib, limadha ya rabbi? Ye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayebainisha hikma ya qawlan layyinan. Anasema la'allahu yatadhakkar au yakhsha, ili apate kutadhakari au apate kuingiwa na khashya. Kwa maana ya kwamba qawlan layyinan ndiyo inayopelekea kuleta natija ya khashya, natija ya tadabbur, natija ya tafakkur, ni kwa qaul layyin na rifq, sio kwa ugumu na maneno mabaya, maneno makali. Hamna. Wewe umpelekea mtu maneno makali, ni yule unayempelekea na yeye pia ana ufidhuli kama wewe, na yeye pia ana maneno makali kama wewe, mtajibizana, natija iko wapi? Ukijifanya wewe wajua na yeye anajua. Kwa hivyo hadha min fi ahdi al-anbiya. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, angalieni rifqi ya Nabii Ibrahim alayhi salam, wa huwa yad'u aba, huku anamlingania babake, anafanya kila juhudi na mbinu ya kumtoa babake min ibadati al-awthan, min ibadati al-asnam. Na babake alikuwa nadhiru hadhi al-asnam, ndiye msimamizi hasa wa masanamu. Si kwamba yuabudu tu, Ni msimamizi, ndiye in charge. Sasa Ibrahim ana kazi kubwa, lakini angalieni rifq ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ukisoma katika tafsiri ya Al-Allama Muhammad Al-Amin Shinqiti katika tafsiri yake ya Adwaul Bayan na Majalis at-Tafsir, utaona maneno ya ajabu. Maneno ya ajabu kuhusiana na mlango wa rifq na jinsi ambavyo Ibrahim alayhi salam anatufundisha sisi ilmu ya rifqi katika da'wa, katika nasiha, pamoja na ushirikina wa babake. Lakini maneno yake yote ya Ibrahim alayhi salam yalianza na ibara ya ya abati. Ya abati, soma katika surati Maryam. Ya abati inni akhafu alayka, ya abati lima ta'budu, ya abati, namna hiyo yote rifq. Ewe babangu, analainisha roho ya babake, lin wa rifq. Leo waweza kumpata mtu akwambia, ukimpata mtu wako wa karibu anafanya makosa ama anafanya bid'a, malizana na yeye na umwambie hii ndio siku yangu mimi leo ya mwisho, ni wewe aidha utaachana na mambo haya ama mimi nakukata, unijui sikujui. Ya jamaa, kif hadha jahil, huyu mtu haelewi haya mambo, hafahamu haya mambo, amekulia yeye tangu kuzaliwa kwake aona kwamba hivi ndivyo sawa. Sasa wewe umwambia ende akamwambie mtu huyo kwamba uachane na mambo hayo leo kwa leo, la sivyo mimi na wewe hatujuani, kufa kuzikana, kate kabisa. Tena uende ukamwambia maneno makali, mwambie haya mambo utakwenda kuchomwa na moto wa jahannam wewe ukifanya mambo kama haya. Wewe ni natija. Idhan ad-da'wa النصيحة إخواني قائمة على مبدأ الرفق واللين. Na kila kitu kimewekewa maqam, kila kitu kimewekewa hali yake. Usichukue hali ya hapa ukaiweka pale, hali ya hapa ukaiweka pale. Kuna maqam ya taadib katika da'wa, katika nasiha. Kuna mlango wa taadib, yani kwamba unatoa nasaha, unatoa nasaha, na yule unayempa nasaha akiwa mathalan ni mtu katika mustawa wa mtu ambaye waweza kumpa ukamfanyia taadib, mathalan ni mwanafunzi, mathalan ni mwanao. Sasa umetoka naye katika marhala ya wa'dh, haikufanya kazi marhala ya wa'dh, unamwona bado anaendelea katika makosa, unaweza kumfanyia naw'un min at-taghlid, waweza kumbania kidogo ili apate kuhisi kwamba hapa mambo ni magumu au mambo si rahisi. Ndipo pale unaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muruhum bisalati li'ashrin wadribuhum 'alayha li sab'in wadribuhum 'alayha li'ashrin, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa katika umri wa miaka 7. Wanapofika umri wa miaka 10 wakaanza kuchezea chezea swala, sasa wachapeni. Fa kaifa yastaqim, vipi inasimama kwamba utukue hadithi hii kwamba useme ni hoja hii ya kwamba an-nasiha wa da'wa qa'ima 'ala al-'unfi wa shidda? Kaifa yastaqim? Kisha utupilia mbali hizi zote ambazo zinazungumzia arifq wal-lin, arifq wal-lin, uje uangalie hadithi ambayo inazungumzia qadhiya muayyana, hala muayyana min halati al-mansuhi, hali maalum ambayo analinganiwa yule mansuh, na tena ni mtu ambaye unaweza ukamsimamishia madha al-shidda wal-lin wal-ghilza. Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika kumekuja shawahidi na adilla zinazosimamisha hoja ya kwamba an-nasiha lillahi tabaraka wa taala wa lilmuslimin qaima ala mabda'i ar-rifqi wal-lin. Tukisoma katika Sahih al-Bukhari wa Muslim, tunasoma kisa kwa mfano cha nafar min al-yahud, grupu la baadhi ya mayahudi, atau ila nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Walipoingia kwa Mtume nyumbani kwake, wakamwambia assamu alaikum, assamu alaikum. Sikizeni kwa makini, hakuna lam. Assamu alaikum.
Na haya yalikuwa ni mamkuzi ya Mayahudi kwa mkuu wa Waislamu. Wakaja wakamamkua kwa mamkuzi haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia Mayahudi, wa alaikum. Ummul Mu'minin Aisha aliyesikia mamkuzi haya ya Mayahudi akawaambia, wa alaikumus sam wa la'anakumullah wa ghadiba alaykum. Bibi Aisha huyo radhiallahu anha akawaambia, wa alaykum assamu wa la'anakum Allah wa ghadiba alaykum. Assamu alaykum katika lugha ya Kiyahudi na katika dhamira za Mayahudi wanakusudia almaut, mauti, mauti na kuangamia kuwe juu yenu. Lakini sasa wanayatoa yale maneno huku wakificha baadhi ya herufi. Sasa wewe kama ukusikia vizuri utaona amesema salamu, kumbe amesema asalamu alaykum, asalamu alaykum, kumbe hiyo ni almautu alaykum, alhalak alaykum, muangamie la mbali nyinyi Waislamu. Sasa Mtume akaipata hiyo message akawajibu kwa hikma yake bwana Mtume alayhi salatu wasalam, akawaambia wa alaykumus salam. Ummul Mu'minin Aisha akasemaje? Akaongeza akawaambia wa alaykumus salam wa la'anakum Allah wa ghadiba alaykum. Hayo maangamivu yawe juu yenu na Allah awalani na hasira zake ziwe juu yenu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Ummul Mu'minina nana Aisha, mahlan ya Aisha, tulia ewe Aisha, pole pole, taratibu ewe Aisha. Akamwambia alayki birrifqi, ile mahali shahid. Amwambia shikamana ewe Aisha na upole, kuwa mpole na laini. Wa iyaki wal unfi, wa iyaki wal unf wal fuhsh, na tahadhari na yani unf. ايش العنف Kiingereza ni violence, eh? Violence, eh Kiswahili yake amin. Na tahadhari na ukali, naam, tahadhari na ukali na fuhsh na maneno mabaya, maneno ambayo ni mazito, tahadhari nayo, sitamke. Umm al-Mu'minin Aisha akamwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalam tasma' ma qalu ya Rasulullah, kwani hukusikia walivyosema hawa jamaa ewe Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nana Aisha, awalam tasma'i ma qultu, na kwani wewe hukusikia vile mimi nilivyojibu? Sasa anampa siri, amwambia yustajabu li wala yustajabu lahum fi. Fahamu ewe nana Aisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitika dua yangu juu yao, lakini haitikii dua yao wanapoomba chochote juu yangu. Hakuna kitu kinanifikia. Mahalu shahidi ya ikhwan katika kisa hiki nafikiri nyote mmekifahamu na mmekiona mahalu shahidi iko wazi kwamba aambiwa na Aisha, mahlan ya Aisha alayki birrifq wa iyaki walunf walfuhsh. Tahadhari, jiepushe na ukali, kuwa mpole, kuwa mpole. Sana na Aisha mwambia, kwani wewe ukusikia vile walivyosema? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam mwambia, kwani na wewe ukusikia vile nilivyojibu? Si niliwaambia tu wa alaikum, mambo yankwisha. Sasa ile ziada ya ukali inayotoka kwa Ummul Mu'minin Aisha ilikuwa haina haja, ndio akamrekebisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na marekebisho hayo yanatuhusu sisi sote Waislamu tunapoamiliana, tunapopeana nasaha, Tunapofanya kazi ya da'wa ni lazima tusimame juu ya misingi hiyo. Hata wale wasiotaka wasioona kwamba misingi hii ndivyo inavyotakiwa, ni lazima wakae waangalie tena kwa mara nyingine ya pili. Maana dini ndivyo hivyo ilivyo inavyokwenda, haiwendi na vile matakwa ya nafsi yako inavyotaka. Dini hailingani na hawa ya nafsi yako vile inavyotaka na akili yako vile inavyokuambia. Ikiwa hawa na akili yako inakwambia la, sisi nasiha yetu ni ya ukali, nasiha yetu ni ya maneno mazito makali na ya kejeli, maneno ya kushambulia, maneno ya kukosoa, hiyo ni akili yako, hayo ni maoni yako, sio misingi ya Kiislamu na mafundisho aliyokuja nayo Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sio hayo. Hayo ni yako wewe, yataregeshwa kwako, mardudun alayka. Al-A'rabi, yule mtu wa jangwani, alipoingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabala fi nahiyati al-masjid, akenda kakojoa katika mojawapo wa pembe za msikiti. Fanhalu alayhi, jamaa wakamsimamia, wanataka kumvamia, wapo kila mmoja ashamtolea sauti, wewe vipi bwana uko msikitini, kaifa anta tabul fi masjid? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia tulieni, kama vile alivyomwambia mama Aisha, nana Aisha, tulieni. Tena akawaambia mwacheni akidhi haja yake. Yani mpaka ile haja aliyokuwa akiifanya yule Arabi ni kwamba asikatize, amalize haja yake. Mpaka unazoona unasema angalieni hikma ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana haja ile ndogo aliyokuwa akikidhi yule bwana, haja kikawaida katika siha ya mwanadamu ukiizuia katikati ile haja ndogo, basi ikirudi ndani na kudhuru. Ndio maana Mtume akawaambia mwacheni akamilishe haja yake. Hikma kwa Mtume alayhi salatu wasallam, mwacheni. Alipomaliza ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anada akamuita, kakaa naye kamueleza bilini wa rifq kwamba huu ni msikiti na hii ni nyumba ya ibada, hii ni nyumba ya kutekelezwa ndani yake sala na mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haifai kunajisiwa. Yale maneno kwa sababu yametoka kwa upole na kwa lini, yaliingia mpaka ndani ya moyo ya yule Arabi. Pale pale yule Arabi yale maneno yalivyomuathiri, akainua mikono akamwambia, ya Rabbi irhamni wa Muhammadan, nirehemu mimi na Muhammad, wala tarham ahadan ghayrana, wala usimrehemu mtu mwingine yote, mimi na Muhammad peke yetu, hawa jamaa wengine wasiwarehemu. Namna alivyomwathiri yale maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia yule Arabi, laqad hajarta ala wasi'i, sasa mbona unamfungia unambania mtu ambaye rahma yake ni wasi'i, ewe Arabi? Namna vile yale maneno yalivyomuingia katika moyo. Sasa wewe chukulia lau kama yule Arabi angekwenda kwa ile line ambayo alikuwa anapelekwa na masahaba, ingelikuwaje natija? Madha kanat an-natija Tariq? Ha? ايش؟ Naam, ingelikuwa tatizo bila shaka. Ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari, baada ya kuisherehesha hadithi hii, mwisho kule wakati anachambua chambua zile fawaidi, anasema wafihi, na miongoni mwa faida zilizoko katika hadithi hii ni kwamba arifqu bil jahil, ni kwamba hadithi hii inatufundisha, inatuhimiza tuwe wapole na watu wasiojua, tuwe wapole na watu wasiojua sawa ni wapi na makosa ni wapi, tuwe wapole na wao. Wa ta'limuhu ma yalzam duna taklifin, na tunahimizwa na tunafundishwa kupitia kwa hadithi hii ya kwamba huyu asiyejua ni inatubidi tumfundishe yale yanayompasa kuyajua, duna ta'nifin, bila ya kumfanyia ta'nif.
Bila ya kumfanyia ukali, bila ya kumpeleka na kumsukuma kwa njia mbaya. Kule mbele akaweka sharti akasema idha lam yakun fi dhalika muanidan, ikiwa huyo bwana ambaye anaambiwa maneno hayo si mtu ambaye ameonesha inadi. Kwa maana ya kwamba uslub wa unf na uslub wa shidda unafanya kazi pindi ile asli inapokuwa imegeuka. Asli ni kwamba an tabniya nasihataka wa da'wataka ala mabda'i ar-rifqi wal-lin. Asli ni kwamba ujenge nasiha yako katika mabda ya upole na ulaini. Sasa asli hii unatoka unapiga kona nayo, unaachana na hii asli, unakwenda katika shidda na ghilza na unfi na mengineo pindi unapoona kwamba kuna mambo ambayo sasa yametoka kwenye asli. Kwa mfano yule unayemwambia sasa unaona kwamba anakuonesha inadi, anafanya inadi. Sasa haya ni masala mengine. Yule anayefanya inad, sasa wewe utahamiliana na ile inad kulingana na jinsi ya vile inadi vile ilivyo. Sasa kama ni kutumia unf, kama pale utatumia maneno ya ghilza, maneno ya shidda na mengineo na mengineo kulingana na ile hali ya yule anayefanya ile inad. Lakini ma huwa al-asl? Al-aslu la shakka wala raiba huwa ar-rifq wal-lin.